Na nikiachana na kaunti ya Busia, wakaazi wa kaunti ya Bungoma wameshtumu matamshi ya viongozi walio katika serikali ya sasa, wakisema kuwa ni kukosa heshima kwa wananchi ambao waliwachagua. Wakiongozwa na Haji Osundwa, mhudumu wa matatu mjini Bungoma, ameshtumu matamshi ya hivi karibuni ya waziri wa biashara Moses Kuria kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta ni kukejeli Wakenya, wakimtaka Rais William Ruto kuwachukulia hatua viongozi ambao wana matamshi mabaya kwa Wakenya. Wakazi hao aidha wamezidi kulalamikia kupanda kwa bei ya mafuta, wakitaka serikali kuwajibikia maslahi ya Wakenya ambao kwa sasa wanazidi kuumia kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu humu nchini.
Mtu kama Moses Kuria sioni kama anafaa hiyo wadhifa. Matamshi anatoa sawa na mtoto wa darasa la tano. Matamshi yake ni mabaya sana, ambaye kila mtu ameweza kufokea. Mr. Namuomba rais wetu katika kila wadhifa achague mtu mwenye ana utu, mtu mwenye ako na shime na mtu mwenye ana inda. Magari mingi sana tuliweza kununua magari za petroli kwa sababu ya bei yake, alafu maintenance ya petroli iko low, lakini kwa mafuta kupanda inapanda na shilingi 21. Sasa sisi kama wana matatu tunapata maabiria kila siku, maabiria wale wanatulilia, wengi ni ndugu zetu, dada zetu. Inaonekana tunawabeba na ile bei ya kitambo, kumaanisha hakuna chochote tunapata katika hii sekta ya matatu.
Serikali ambayo tulidhani kwa maongezi itaweza kutusaidia kwa ile mrengo wao wa bottom up imetukera pakubwa kabisa. Imefanya mafuta bei imepanda zaidi, ambapo wasafiri hawawezi kujimudu kusafiri. Hebu tuangalie mtu ambaye husafiri kwa kila siku kufanya kazi aidha Mumias ama Kakamega. Hao watu wameshindwa kabisa, kwa sababu ile nauli kulipa shilingi 300 ama 400 kufika Kakamega ni ngumu zaidi.
Sasa hivi vitu zimebadilika, ni mtu wa chini ndiye anaumizwa, ni mtu wa chini ndiye anasaidia serikali, badala serikali isaidie mtu wa chini. Ndio unaona sisi tunasema mafuta imefanya hata biashara yetu ya matatu hapa hatupate abiria because mtu hawezi panga safari ya 500 na ilikuwanga shilingi 200. Mtu anaona afadhali apige simu asuluhishe hiyo maneno yake kwa simu, lakini pesa yake 500 akae nayo nyumbani. Sasa hii Kisumu ni 550. Hakuna ni wangapi wanaweza afford 550 waende Kisumu na warudi na 1100? Sasa imeumiza sana sekta ya matatu. So tunaomba serikali kama kuna kitu nataka kusaidia nayo wananchi, lazima wakule, lazima wajitibu na lazima wavae, na atafuta advisors wazuri wenye wanaongea juu ya Wakenya, sio kuongea hiki serikali ni yetu. Aongee, akuwe na watu ambao wanasema hii ni Kenya, si ati hii ni government yetu. Unajua sisi ndio tulinyakua hii serikali ni yetu, wachana na wale. Aseme, aongee lugha ya serikali, lugha ya Kenya.
Angalia CS mzima anaambia wananchi ya kwamba mafuta tuchimbe nyumbani. Kweli yule ni kiongozi ambaye atatia roho? Hebu chagua wale watu ambao wanajua kile ambacho wanafanya katika idara zao, sio watu wa kupayuka payuka tu.